Kwa nini tunaleta semina hii sasa? Tunaleta semina hii kwenu walimu, kwenu madai, kwenu mashekhe, kwenu maimamu, kwa sababu zama zinatutaka tulete semina hii. Zama tuliomo ni zama ambazo inawezekana Uislamu ukachafuliwa. Yuko mmoja alikuwa ananichekesha, anasema, Shekhe, kama mtume angekuwepo na Qur'ani ikawa inaendelea kushuka, basi kwa zama hizi aya ambazo zingeshuka aya za kuusafisha Uislamu. Tunafahamiana wanasemina? Yaani mtume angekuwepo, kuwepo kwa mtume maana yake si Jibril angekuwa bado anashuka analeta wahai kwa mtume. Basi moja ya aya ambazo zingeshuka kipindi hichi zilikuwa ni aya za kuja kuusafisha Uislamu. Kwa nini tunasema hivyo? Uislamu unapita kwenye kipindi kigumu. Wakati mwingine Uislamu unasemewa, yaani mtu anasimama anausemea Uislamu. Wakati mwingine mimi huambia watu, jamani, uacheni Uislamu ujisemee wenyewe, kwa sababu nyenzo za kujisemea Uislamu unazo. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu anasema mimi Allah ndio nimeileta hii Qur'ani, na kama kaileta Qur'ani ndio kamleta Mtume Muhammadi, na kama kamleta Mtume Muhammadi ndio Mungu ndio aliyeleta Uislamu. Wa inna lahu la, na Mungu anasema anaapa yeye Mungu ndio atakayeilinda Qur'ani, ndio atakayelinda Uislamu. Masikitiko makubwa kipindi hichi, mtu yeyote tu anaweza kuusemea Uislamu. Na masikitiko mengine ni hata mavazi, yani kuna mtu akivaa kanzu shehe, akivaa kofia nzuri shekhe, piga kofia nzuri hivi. Maana siku hizi watu wanaenda hata madukani, kofia ya laki, kanzu ya 203,000 na 50,000, anaitwa shehe, wakati mwingine ustaz. Jamani, uacheni Uislamu ujisemee wenyewe, kwa sababu nyenzo za Uislamu kujisemea wenyewe zipo. Yuko mmoja anasema Uislamu unamkandamiza mwanamke, Uislamu unamkandamiza mwanamke. Kwa nini? Uislamu unamtaka mwanamke akae ndani. Wewe unaujua Uislamu? Uislamu umemtaka kweli mwanamke akae ndani kwa sababu gani? Si unatakiwa uulize. Uislamu umemtaka mwanamke akae ndani, mwanamke ni nani kwani? Mwanamke ni jauharun ghalia. Mwanamke ni chombo cha thamani, ni kiumbe cha thamani kilichoinuliwa na Mungu. Na ukitaka kujua utukufu wa mwanamke, hata katika ndoa, masulia ya familia kapewa mwanamume, mwanamke kaambiwa we kaa upumzike. Yaani wewe muoe mtu mfanyabiashara mkubwa, sheria ya Kiislamu bado haimwajibishi kuemea. Umeona Uislamu ulivyomnyanyua mwanamke. Ni Uislamu huu kabla ya Mtume Muhammad, mwanamke alikuwa harithi. Yaani mwanamke alikuwa hawezi kurithi kabla Mtume hajaja. Alipokuja Mtume karne ya 7 ndio anaruhusu sasa mwanamke anaweza kufanya kurithi. Hata akasema walidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Leo kuna siku ya wanawake duniani, si wa kila tarehe 8 mwezi wa 3. Karne ya 7, karne hii ya 18 ndio Wamarekani wameanzisha. Mkombozi wa kwanza wa mwanamke ni nani? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karne ya 7 Mtume anamkomboa mwanamke. Mtume anazaliwa, Mtume anapewa utume, anamkuta mwanamke. Mtu akizaa mtoto wa kiume anashangilia, akizaa mtoto wa kike anamuua akiwa mzima kwa kuogopa aibu kwamba amezaa mtoto wa kike. Mtume anakuja anakemea jambo hilo, anasema haiwezekani. Soma tu sura nyepesi nyepesi ndani ya Qur'ani, utaikuta Mungu anasema wa idhal mauudat suilat, watoto wa kike waliouawa wakiwa wadogo wataulizwa siku ya Kiyama, kwa nini, bi ayi dhanbin kutilat, kwa nini mliuawa?
Sayyidina Umar ibn Khattab katika tarehe historia ya Uislamu inasemekana pamoja kuwa ni amiri almu'minin, kwa faida ya waandishi na wale wanaotusikiliza kupitia mitandaoni, Sayyidina Umar ibn Khattab yeye ndiyo khalifa wa pili baada ya Abu Bakar, yani baada ya Mtume akatawala Sayyidina Abu Bakar, baada ya Sayyidina Abu Bakar akatawala Sayyidina Umar, na ndio mtu aliyotawala kwa miaka mingi, katawala miaka kama 10 hivi na zaidi kidogo, Sayyidina Umar. Na huyu Sayyidina Umar ibn Khattab watu wengi hawamjui. Kuna kitabu nimesoma yako mambo 100 ya Sayyidina Umar. Miongoni mwa mambo yake yeye Sayyidina Umar ni muwaffiqul wahyi. Sayyidina Umar ni muwaffiqul wahyi. Yeye Sayyidina Umar alikuwa akisema neno na Qur'ani inashuka kumuunga mkono. Kidume kweli kweli. Na hapa yako maelezo kule, lau kana nabiyya ba'di lakana Umar. Sayyidina Umar inasemekana kuna baadhi ya masiku alikuwa analia. Ni Amiri al-Mu'minin lakini anakutwa analia, afu anaulizwa ya Amiri al-Mu'minin. Yani kusema ya Amiri al-Mu'minin maana yake ewe rais, ewe president, mbona unalia? Umekaa umejinyonga unalia, unalia nini? Anasema ninalia kwa sababu nakumbuka zama za jahilia kabla Uislamu haujaja, namkumbuka binti yangu niliyemzika akiwa mzima. Uislamu ndio umekuja kumpa hadhi mwanamke. Kwa hiyo mimi wanasema kama kuna aya ambazo zingeshuka kama mtume ingekuwa hai, zingeshuka aya za kusafisha Uislamu.